Unaangalia mume wa rafiki yako, unaangalia mume wako, unakuja kugundua wako ana makosa, ila wa rafiki yako hana makosa, kwa sababu wa rafiki yako ukimuona kwa nje anaonekana ni mwanaume mzuri sana. Lakini pia unaangalia gari lako na mume wako, unaona ni gari baya tu. Na sio tu hivyo, unaenda kazini, unaangalia rafiki zako wanavyovaa suti nzuri, unaangalia suti zako unaona mbona kama mimi zangu mbaya. And sometimes unaangalia mwili wako, unaangalia na mwili wa marafiki zako unaona mbaya. And sometimes pia unaangalia mwili wako na messages zinazoandikwa kwenye social media au qualities za mwanamke ambazo zinatangazwa kwenye social media, unagundua haufiti hata kidogo. Kwa hiyo unaanza kupambana vita ambayo hauna unayepambana naye isipokuwa nafsi yako na akili yako, na ndipo wadada wengi tunapokuwa tunakwama. Kujifananisha ni msumari ambao umechoma mboni za wadada wengi kiasi kwamba hawawezi kuona au hatuwezi kuona kwa sababu mboni zetu tayari zishachoma. Kwa tunacho ki imagine ni kile tunachokisikia tu, sio kile tunachokiona. Yaani kile tunachokiona tumekataa kukiona, ila tunachokisikia tunaona ni bora kuliko tunachokuwa tunakiona. Na wengine huwa mnashika mikono kabisa, Mungu itakuwa lini jamani? Lini utafanya hivi? Wengine wana magari mazuri, kweli ndio KIST hiki bwana, kweli ndio umenipa hichi kigari bwana. Wengi ndio unasema hivyo, lakini Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haiambatani na huzuni. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana inatajirisha. Na kwenye utajiri tunatofautiana, na ndio ambapo Mungu alipoweka hapo hicho kitu. Kwa sababu gani tunatofautiana? Hebu angalia hata kwenye swala la kifo, mbona tunatofautiana hata kwenye kufa? Kuna watu ambao wanaweza kufa siku moja, lakini wanaweza sio ndugu na wanaziko tofauti, hata kwenye jeneza tofauti, vitu tofauti. Kwa nini tunang'ang'ania tu kwenye material things? When it comes to material things tuko very, yani mdada ni kujikompea na mdada mwingine ninaona ni sawa. Leo nataka tu nikwambie madhara ya wewe kujikompea na watu wengine, yani wadada wengine ambao unawaona. Kuna watu ambao mnashindwa kufurahia mahusiano yenu ambayo Mungu amewapa sasa hivi, pengine mnakaribia kwenye ndoa, ukikaa ukimwangalia ukaka unaona hivi ukaka na maisha kweli? Lakini apart from kwamba ukaka na maisha, je, anakutendea vizuri? Ni mtu mzuri? Unaona zile sifa za yule mwanaume wa Waefeso 5, hivyo vitu unaviona. Lakini ukiangalia nje, ukiangalia maisha, unakuja rafiki yako anakwambia, oh, mimi amenunulia saa nzuri, oh, mimi amenunulia gari, oh, mimi amenunulia nini. Siwezi kuwa na mtu kama huyu. Kwa unajikuta umepoteza gold kwa sababu ya jiwe la chuma. Unanielewa? Ya ndio inavyokuwa. Au unakuta hata kama ni wakaka na imani wakaka wanasikiliza. Hata kama ni wakaka pia na wenyewe unakuta amepoteza mwanamke kwa sababu ya nini? Ya comparison. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea pale mtu anapokuwa anajifananisha. Kujifananisha kuna tabia ya kukunyima raha katika kufuatilia au katika kufurahia baraka za kwako. Leo hii wengi hauwezi kufurahia hata hiyo simu ndogo uliyokuwa nayo hiyo, kwa sababu kuna simu kubwa ambayo anayo rafiki yako. Mboni ya jicho lako limetobolewa, haioni tena, inasikia tu mlio wa simu ya rafiki yako. Haioni tena, inasikia tu vile rafiki yako anakwambia hii simu inanipiga picha vizuri. Haisikii tena, haioni tena ile baraka ambayo Mungu amekupa kwamba na wewe unaweza kuafford kujinunulia kitu, inakupigishia tu kelele kwamba rafiki yangu anacho kitu fulani. Sasa kujifananisha huwa kuna tabia ya kumnyima mtu raha. Leo hii kuna watu ambao kwenye nyumba zao wanagombana ngumi kabisa. Shida nini? Na amemuona baba fulani amemnunulia mume wake, amemnunulia mke wake gari nzuri. Nimemuona mama fulani amemnunulia mume wake, anamnunulia, anamheshimu mume wake. Comparison juu ya comparison, comparison juu ya comparison. And sometimes his comparison zinatoka kwenye familia ambazo tumekuwa. Unajua ile mambo ya baba kwamba umemwona mtu fulani, mwenzio ni bora kushinda wewe, mwenzio ni bora kushinda wewe. Kwa hiyo kila kitu kinakaa ndani ya mioyo, na kama sisi tumeamua ku break generation curses, basi unatakiwa tuanze ku break na hicho kitu. Nikimaanisha nini? Kwamba ile comparison ambayo tunakaa chini, unajua unakaa chini unaangalia fulani ana mwili mzuri, I wish ningekuwa mwili wangu. Au fulani ana nguo nzuri, I wish ningekuwa. Au fulani Mungu amembarikia kazi nzuri, I wish ingekuwa ni kazi yangu. Unashindwa kuelewa kwamba hata kama Mungu hajakupa kazi wewe, kuna kitu kikubwa ambacho amekupa ndani yako. Like mimi nasemaga kila siku kwamba Mungu hajanipa kazi, lakini mimi kitu alichokifanya amekuja kunifanya mimi, ananitumia mimi, tunaomba na watu, anatumia kinywa changu, tunaomba na watu, watu wanapata kazi nzuri. Unaelewa? Watu wanapata kazi nzuri ambazo mimi pengine ndio nilikuwa nataka, wanapata kazi na wanakuja wanamshukuru Mungu, wanaonyesha moyo wa shukrani, na nafurahi vile Mungu anavyotumia kinywa changu kama alivyotumia cha Mungu. Kwa hiyo comparison sometimes inaweza kukufanya ukashindwa kufurahia ile raha ambayo Mungu, ile baraka ambayo Mungu amekupa ndani yako. Ninatoleaga mfano hii video kama nisha kutengeneza chini.
Nikasema hivi kwamba wana wa Israel hawakujua kwamba mataifa mengine wanatamani Mungu wao waliye naye, kwa sababu watu wanawaambia kwamba nyinyi Mungu wenu, tumesikia taarifa za Mungu wenu, tumesikia habari za Mungu wenu, lakini wao wakawa wanatamani nini? Wanatamani vile vitu vya watu wengine, wanatamani kuwa na mfalme kama watu wengine. Ni kitu gani ambacho kiliwapata? Wajikuta wanaingia kwenye vita, wanauliwa, vitu vibaya vinawatokea. Kwa hiyo comparison au kujifananisha kuna tabia ya kukunyima raha ya kufurahia baraka zako. Huwa ina tabia ya kuweka kivuli ambacho unashindwa kukiona. Mwingine utaamka asubuhi utaanza kusema ningejua ninge apply sehemu nyingine, nini kazi siipendi. Kiuhalisia sio kazi uipendi, kwa sababu rafiki yako ana kazi kubwa ambayo ulikuwa unaitaka wewe, wewe hauna. Kwa hiyo unaona kama kazi yako wewe haina maana, ni heri kazi ya rafiki yako kuliko kazi yako wewe. Nataka kuambia Mungu afanye hivyo. Anapotuambia kwamba alituchora kwenye vitanga vya mikono yetu, anamaanisha kwamba ametuchora kwenye vitanga vya mikono yetu, kwamba kila mtu maisha yake hapo kwenye mkono wake ameandika kwamba Tabitha atakuwa hivi, atakuja kuwa mtumishi wa Mungu, ataenda hapa, ataishi hapa. Sasa mimi kama Tabitha nikaanza kung'ang'ania maisha labda ya Zainab au ya Zena au sijui ya nani, ni ngumu, siwezi kufurahia na siwezi kufurahia connection yangu na Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kujifananisha itakunyima moyo wa shukurani mbele za Bwana Yesu ambao ni chukizo kwake. Unajua wengi sana ukipata kitu, hata kama una kitu, kwenye kujifananisha kuna nyima watu wengi wafurahie maisha yao, kwa sababu unaweza kuwa unajifananisha, mimi sina kitu chochote, lakini katika kujifananisha umesahau kujifananisha kwamba kuna rafiki yako ambaye mlivyokuwa mnasoma shuleni yatima, amesomeshwa na mashirika toka yuko mdogo, na uko busy kujifananisha na mtu kama wewe, wakati wewe Mungu amekupa baraka kubwa, una wazazi, una ndugu zako wakiwa wazima, kwenu hakuna misiba, hakuna shida. Sawa, rafiki yako anapata mshahara mkubwa kushinda, lakini wako wewe unajitosheleza, hauna madeni, hauna chochote, unakula vizuri, unakula, lakini yote hayo hauwezi kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unataka kitu alichonacho nani? Jacqueline. Kwa sababu una kitu alichonacho Gertrude, na shida ndio inaanzia hapo. Kwa kujifananisha huwa kuna tabia ya kuondoa moyo wa shukrani mbele za Mungu. Unaona kama Mungu anawaangalia wengine, bila kusahau sio kila mtu anayemtaja Mungu anamtaja Mungu aliye mbinguni. Mungu ni cheo, huwa ninawaambia watu Mungu ni cheo, kwa sababu tuna Mungu bahari, tuna Mungu Dagoni, tuna Mungu, lakini sisi tuna Mungu aliye hai. Wao wana miungu ambayo ni mifu. Naelewa. Kwa hiyo mtu usije unaanza kujifananisha, unashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu umesikia mtu amesema Mungu amefanya tena, Mungu ametenda tena, Mungu ametengeneza tena. Kwa hiyo unaona kama Mungu ametengeneza tena, mimi kwangu hajatengeneza, basi bwana, basi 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 hivyo. Unajikuta haumshukuru Mungu, unajikuta umekuwa na huzuni, umekuwa na mashaka. Unajikuta umekuwa na huzuni, umekuwa na mashaka, umekuwa ni mtu ambaye huna furaha, hauwezi kufurahi. Kwa nini? Kwa sababu muda wote hauwezi kumshukuru Mungu hata kwa kidogo alichokuwa amekupa. Unataka kile cha mwingine kwa sababu unaamini na kujifananisha. Pia naongeza pointi nyingine. Kuna tabia ya kukufanya ujione wewe ni bora kuliko wenzio. Na ndio wivu na hasira na chuki vinaanziaga hapo. Biblia inasema wivu na hasira na chuki vinatoka wapi kwenu? Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3, nenda kasome, inasema inatoka wapi hivi vitu? Vinatoka wapi kama sio huko kwenye wivu? Kujifananisha kuna tabia ya kuleta wivu, ambao huo wivu unaweza kukufanya ukageuka kuwa mtu mbaya, ukageuka kuwa kile kitu ambacho Mungu hajakusema. Epuka katika kitu ambacho unatakiwa uepuke kama mdada ni kujifananisha. Dhambi ya kujifananisha imetafuna wengi, kwa sababu hata Mungu akutendee nini, huwezi kuamka asubuhi kumshukuru Mungu. Utasema Mungu, kweli nimekusubiri kwa muda mrefu, kweli ndio hiki kitu unanipa, nimekusubiri kwa muda. At the first time utafurahi kwamba oh, Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya kazi nzuri, asante kwa ajili ya nini na nini na nini. Lakini baadaye utakapokuja rafiki yako, yani namshukuru Mungu jamani, yani mshahara wangu milioni 3 umetoka, nikasema ngoja tu nikatafute nini, nikatafute hata kama kiwanja, hata kama ni nusu ekari ninunue. Wakati huo unakuta wewe hiyo nusu ekari yake ya hicho kiwanja pengine ni 900,000 ndio hela unaopokea. Kwa hiyo unajikuta unajifananisha, unashindwa kufurahi, unajikuta umekuwa na chuki, unaanza kusema marafiki zako vibaya, unaanza kuwazungumzia vibaya, hata kuwaongelea vibaya, kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Biblia inasema ingieni nyuani mwake kwa kushukuru. Ukisoma kwenye Zaburi ya 100 inatuambia hivyo. Tujifunze kumshukuru Mungu. Ukiwa unaweka moyo wako kwenye shukrani mbele za Mungu, hautapata na hiyo roho ya kujifananisha, kwa sababu kila wakati Mungu akikutendea, hata kama kitu kadogo, unasema Mungu asante ni wewe, Mungu asante ni wewe. Utaheshimu kwanza, utaheshimu vile vitu anavyokupa Mungu, alafu utaepukana na hizo chuki na wivu. Lakini kujifananisha pia huwa kuna tabia, kama nilivyosema, kuna tabia ya kuleta ugomvi, mafarakano na kila kitu. Lakini pia kujifananisha huwa kuna tabia ya kukufanya kuwa mnyonge kuliko kawaida. Wadada wengi leo hii ni wanyonge kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya kujifananisha. Yes. Mtu ni mnyonge, yani hawezi, anakuwa kivuli, amejificha, yani anajificha ficha. Kwa nini? Kwa sababu anaamini yeye hatoshei. Ndio tabia ya kujifananisha. Kujifananisha kuna tabia ya kukuambia kwamba wewe hutoshei, ila fulani ndo anatoshea. Kwa hata kama ikatokea opportunity, kwa sababu wewe unamwona rafiki yako ni bora, hauwezi kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajifananisha. Kwa unaona kabisa aende yeye, aende yeye.
Kujifananisha kuna tabia ya kumfanya mtu kuwa mnyonge. Hebu epuka kitu kama hicho, unanielewa? Epuka kitu kama hicho na muombe Mungu akusaidie utoke kwenye hiyo hali ya kujifananisha. Leo nitaka tu nikukumbushe kwa habari ya kujifananisha. Usijifananishe na mtu yoyote. Hivyo ulivyo, vyote ulivyo navyo ni Mungu amekupa, kwa sababu anaona kwa kipindi hiki ndio unastahili. Hata kama marafiki zako kabarikiwa zaidi ya kwako, haimaanishi kwamba baraka zako zimepotea, ziko pale pale. Mungu atakupa kulingana na vile anavyotaka wewe ufanye nini, upate. Jina langu ni Tabitha, nakupenda sana. Mungu akubariki na kukutunza. Amina.